Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Watoto mpo? Utoto mtakatifu. Basi leo tupo katika siku ya pili ya kongamano letu la Ekaristi Takatifu, na wazo kuu la leo ni Bwana wetu Yesu Kristu, kuhani mkuu wa milele. Kuhani ana kazi nyingi, lakini kuna kazi kuu anazozifanya. Kazi mojawapo kubwa ya kuhani ni kufundisha. Kuhani wetu mkuu Yesu Kristo ametufundisha mambo mengi, lakini moja ya mambo makubwa ambayo ameyatufundisha ni nini? Ni nini? Ni nini? Mmoja amesema upendo. Ehe. Moja ya mambo makubwa ambayo Yesu kuhani wetu mkuu ametufundisha ni upendo. Upendo. Na hiyo ni amri kuu, sio hiari, ni amri. Ameiweka kama amri kuu ya upendo. Je, nyie mnapendana nyie watoto? Hampigani pigani nyie? Si mnapigana pigana sana nyie? Ndiyo eh? Kwa nini mnapigana pigana lakini? Mwache kupigana pigana. Amri ya upendo haitaki kupigana pigana. Kama unampenda mwenzako kweli usimpige. Amri ya upendo inataka umheshimu mwenzako, umpende mwenzako, umsaidie mwenzako. Kama una kitu chako umpatie. Nyie nasikia watoto mlio wengi ni wachoyo, ndiyo eh? Ukiwa na kitu chako kweli unaweza kumpa mwenzako ukamshirikisha eh? Sio wote, kuna wenzenu wengine wachoyo eh? Basi mwafundishe, mwambie jamani, uchoyo mbaya. Kuhani wetu mkuu Yesu anatufundisha upendo na ukarimu, kutoa kile ulicho nacho umshirikishe mwenzako ni jambo la upendo. Sawa? Mkawaelekeze wenzenu, uchoyo ni kitu kibaya. Tuwe wakarimu. Kama una kitu chako unamshirikisha mwenzako, unampa mwenzako naye aweze kushiriki. Jambo lingine kubwa ambalo Yesu ametufundisha ni nini? Msamaha, kusamehe. Hilo ni fundisho kubwa ambalo Yesu ametufundisha. Mwenzako akikukosea umsamehe. Nyie mnaweza kuwasamehe wenzenu wanaowakosea kweli? Sio wote, lakini wengine wana hasira, hawataki kusamehe, si ndio? Basi sasa Yesu kuhani wetu mkuu anatufundisha tuwe na moyo wa kusamehe, kuwasamehe wenzetu wanaotukosea. Tuwasamehe wenzetu wanaotukosea. Lakini kuhani wetu mkuu pamoja na kazi ya kufundisha, ana kazi Nyingine ya kutakatifuza. Yesu kuhani mkuu anatutakatifuza kwa namna nyingi, lakini hasa kwa njia ya sakramenti zake. Kwa njia ya sakramenti. Sakramenti mnajua ni kitu gani? Ni nini? Naomba mrudie wote kwa pamoja, sakramenti ni nini? Sawa kabisa. Sasa hizo sakramenti ziko 10 na ngapi? Ziko 7 tu. Hebu mzitaje kwanza. Ninyi mmepokea sakramenti ngapi? Wengine wanasema 2, wengine wanasema ngapi? 3. Waliobatizwa wanyooshe mikono. Wote mmeshabatizwa nyinyi. Na mmebatizwa na kutumwa. Si ndio? Mmebatizwa na kutumwa. Haya, waliopokea sakramenti ya kitubio ni wangapi? Wote. Sio wote, wengine bado. Waliopokea sakramenti ya Ekaristi wanyooshe mikono. Sawa. Kumbe kuna wengine hawajapokea Ekaristi. Wale ambao hawajapokea Ekaristi wanyooshe mikono. Wapo wachache lakini. Sawa. Kwa hiyo huyu Yesu kuhani wetu mkuu ana kazi ya kututakatifuza. Na moja ya njia anazotumia kututakatifuza sisi ni kwa kupitia sakramenti zake. Na sisi tuko sasa kwenye kongamano la Ekaristi Takatifu. Tupo kwenye kongamano la Ekaristi Takatifu. Ninyi ambao mmeshapokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, mnaweza kusema Ekaristi ni nini? Hebu semeni, Ekaristi ni kitu gani? Hongera, mmejibu vizuri sana. Sasa kwa sauti kabisa, sakramenti ya Ekaristi ni nini? Hongera sana, mmefaulu kweli. Wote mjipigie makofi kwanza. Tupo kwenye kongamano la Ekaristi Takatifu, na moja ya njia kuu kabisa ambazo Yesu anataka kututakatifuza ni kwa kupitia sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu. Ndiyo kiini na kilele cha maadhimisho yote ya Kanisa Katoliki. Ndio msingi wa ibada zote za Kanisa Katoliki, Ekaristi Takatifu. Mmeimba vizuri sana ile sekwensia. Ile sekwensia mmeimba vizuri sana kuhusu fumbo la Ekaristi Takatifu. Unapokwenda kupokea Ekaristi Takatifu, unatakiwa ujiandae. Ujiandae kivipi? Uvae nguo nzuri. Kwani kanisani si mnavaga nguo nzuri? Uvae nguo nzuri? Hapana.
Hata kama ukivaa ovyo ovyo sio mbaya, lakini unatakiwa ujiandae vipi? Ujiandae kiroho, eh? Sio kuvaa nguo nzuri tu, kujipaka mafuta umeremete vizuri, lakini roho yako iweze kuwa nzuri. Unawezaje kuifanya roho yako iwe nzuri? Kwa kupokea sakramenti ya kitubio, si ndio? Unapokea sakramenti ya kitubio kwa namna gani? Unaenda kwa padre na kuungama dhambi zako, si ndio? Yaani unajipatanisha na Mungu, lakini unajipatanisha na jirani zako ambao umewakosea, ili unapokwenda kupokea Ekaristi Takatifu uwe na moyo safi. Uweze kuwa na moyo safi. Lakini unapokwenda kupokea Ekaristi Takatifu unatakiwa kwenda kupokea ukiwa na heshima na ibada kubwa kwa Yesu huyu wa Ekaristi. Ndivyo mnavyofanyaga, si ndio? Ehe, kwa heshima kubwa na ibada kubwa kumpokea Yesu. Yesu amesema yule anayeula mwili wangu na kunywa damu yangu bila kustahili atakuwa anakula hukumu yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kabla ya kwenda kupokea Ekaristi mnatakiwa mjiandae vizuri kiroho, hasa kwa kupokea sakramenti ya Ekaristi. Sawa. Kazi nyingine ya kuhani mkuu ni kutawala, ni kuongoza. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfalme wetu, ni kuhani mkuu, ni mfalme, na anatutawala, anatuongoza. Hivi kuna wimbo wowote mnaofahamu wa Kristo mfalme? Aya, hebu muchague muimbe sasa hivi. Kristo ni mfalme wetu, ndiye mtawala wetu. Hebu muchague wimbo mzuri kabisa wa Yesu Kristo mfalme, tuimbe wote. Sawa? Sasa tusimame na tuimbe wimbo huo. Utawala wake wa milele, utawala wake si wa dunia hii, utawala wake wa milele. Yesu Kristo ni mfalme, mfalme ni Bwana wa mabwana, utawala wake wa dunia hii, si wa dunia hii, wake ni